Langu ni Ventus Mgala na siku ya leo tuko na mazungumzo kuhusu mwaniaji urais ambaye anaitwa George Luchiri Wajakoya, na mgeni wangu ashawasili. Karibu sana.
Asante sana Bwana Ventus Mugala.
Yeah, siku yako imekuwaje?
Siku yangu ni njema kabisa.
Eh,
Niko fresh barida.
kwa kudaguda.
Maneno mingi ya Steve usiweke hapa.
Ah, nikuulize, unajua watu ambao wanawania urais ni wangapi?
Wenye najua vizuri ni watatu.
Eh,
Najua kuna upande wa Azimio, Kenya Kwanza na the fifth Wajakoya.
ndio. Eh,
Sasa huyo wanne, kuna wanne?
eh, anaitwa Mwaiga Waura.
Wanne ni nani? Ati Mike Wahura.
Eh, kitu jina kama hilo unajua hajulikani.
Pia wewe humjui?
Eh, ah, namjua kisura.
Oh, ni wa chama gani?
Eh, chama cha Agano Party.
Sawa.
Eh, mm.
But mimi najua watatu.
Je, huyu Wajakoya sera zake unaziunga mkono?
Wajakoya is a learned friend.
Ndio.
Ako na degree kama 10 na PhD.
Eh, diploma ziko.
Lakini diploma ziko pia.
Eh, eh,
But unajua watu wakisoma sana wanapotoka kimaarifa. Sasa Wajakoya amesoma sana na ako na strategy nimezisikia, nilisikia manifesto yake.
eh, eh, ndio,
Kuna zile ambazo ziko sawa according to me na kuna zingine naona ni kama ameshakuwa comedian.
ndio. Eh. Kwanza nikuambia manifesto ya kwanza alisema atanyonga watu fisadi. Je, unaweza kubalia kwamba watu ambao wameiba pesa za serikali za umma waweza kunyongwa?
Kitu ya kwanza, corruption imekuwa sana katika Afrika, not only in Kenya.
Ndio. Eh, eh, ndio,
So the first thing ni corruption. Ukipatikana uko na corruption, mi naona tu unyongwe.
ndio.
Juu hao watu wamekula pesa yetu mingi sana.
Kumbuka kwamba katiba yetu hairuhusu.
Katiba mnabadilisha, akiingia pale na apatiwe bill asign, bas.
Eh, eh. Je, unaona kwamba eh,
Lakini akisema kunyonga watu, amaanisha ati kunyonga mtu kunyonga, anamaanisha severe measures zitachukuliwa iwapo utaingia kwenye ofisi na uwe corrupt.
eh, na kwamba unajua alisema kwamba Wachina waliweza kujenga barabara vibaya. Hmm?
Mimi
Amesema kwamba akiingia kwenye serikali kwamba atang'oa kwanza reli yao aweke kwenye itwaje, kwenye meli na eh.
hapo Wajakoya kidogo ameanza kuwa comedian.
Ndio,
Mimi I'm not an expert kwa vitu za reli ama barabara, sijui kama iko sawa ama iko vibaya, but sidhani kama wangetengeza vibaya.
ndio, eh. Na kwamba hii sera yake ambayo imeweza kumpa umaarufu zaidi ya kupanda bangi. Je, unaona kwamba tukipanda bangi vijana wetu wataweza kuharibika vichwa kwa sababu tu kidogo ambayo inauzwa chini ya maji vijana wanapata ni wenda wazimu.
Bangi haiuzwi chini ya maji.
Eh,
Bangi ni venye tu si illegal Kenya, but watu wanatumia ni wengi sana.
eh, ndio, eh,
So hakutakuwa na tofauti. Tofauti ni ati sasa hii bangi itakuwa inapatia Kenya kama country pesa, but sahii haitupei pesa.
income source, ndio.
Inachukua pesa zetu. Unauziwa, unalipa pesa. But sasa tutakuwa tunapata, tunapeleka export, tunapata pesa.
Hauoni kwamba sisi kama unajua ni nchi ya Kikristo tutakuwa tumepotoka maadili?
Obvious.
Eh,
Kutakuwa na tashwishi mingi, vijana wanataka kujaribu, sasa ni legal.
eh,
Itakuwa tu na mashida zake, na pia kuna pesa na mashida zake.
eh.
So ni tuchague tukae na mashida zake na pesa, ama tukae bila mashida bila pesa.
Ai, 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 eh, eh. Najua naona kwamba yeye kumchagua mwanamke kuwa naibu wake alitumia strategic ya Azimio ama
Si strategy Azimio. Watu wengi sasa wako na hiyo strategy, waoneshane kwamba wana represent the, wako na gender equality.
eh, equality.
Sasa hivi ndio umeona kwamba kuna wanawake wanaweza chaguliwa kama deputy president. Last time Raila akisimama hakuwa na huyo.
Mm, mm.
Sasa ni strategy tu mpya ya kudanganya watu ndio wapate kura mingi. Ni strategy tu.
Ah, Benjamin unasema
Huyo deputy president Wajakoya unamjua?
huyu namjua.
Ashai hold any public office?
Ah, unajua aliapply, asha apply kuwa CS 2018 hakuweza kufaulu.
Ali apply.
Hata ndipo Wajakoya amchague, aliweza kumwandikia waraka, unasikia, ndiye akaweza kuchagulia naye. Lakini hayo 9 10 ni kura ni yako wewe mwenyewe ndio una uamuzi.
10 nini?
Eh, eh, eh,
Mimi nikifika pale kwa ballot, hakuna mtu anasema napigia kura. Nitajua hiyo siku ikifika, kama nitaamka mapema ni sawa.
eh. Mm, mm.
Nitaenda kupiga kura.
Wanasema aje, ukishaona mwenye bidii mtie bidii, ukutana na pumbavu mpuuze. Hii ni Longa Media, jina langu ni Ventus Mgala. Ukitaka unipate kwenye mitandao ya kijamii tafuta Longa Media.
Na wewe Bwana Benjamin, wanakutafuta kama
Mimi usinitafute. Kazi ya kunitafuta achie DCI, mimi nitawatafuta. Mimi nitawatafuta.
Maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho ni ati hao wote wenye wamesimama the four.